Licha ya janga la korona, sekta ya utalii katika kaunti ya Lamu imeimarika huku asilimia 80 ya wageni wa humu nchini wakiarifiwa kuzuru kaunti hiyo kujivinjari. Kwa mujibu wa bodi ya utalii nchini, hali hii ni tangu safari za ndege kuruhusiwa tena mwezi Julai baada ya kusimamishwa kwa muda wa miezi 5 kufuatia hofu ya korona.
Kufuatia kufungwa kwa mipaka katika mataifa mbalimbali duniani ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona, idadi kubwa ya wageni humu nchini wameonekana kufurika Lamu ili kupapasa roho.
Tumezoea kwenda kama Dubai, tumezoea kwenda Italia, tumezoea kwenda Amerika, lakini sasa una janga la corona imetulazimisha tuje tuangalie kama tunaweza, kuna mahali Kenya tunaweza enda kuangalia historia.
Kulingana na takwimu za bodi ya utalii nchini KTB, Septemba mwaka huu wageni takriban 1900 wa humu nchini pekee wamefika Lamu kupitia uwanja wa ndege wa Manda. Ni idadi iliyotajwa kuwa kubwa ikilinganishwa na Disemba mwaka jana ambapo wageni wa humu nchini pamoja na wageni wa nchi za nje waliozuru Lamu ni 4,000.
Kenya kweli wamefuata ile mwito tuko nayo kwa Kenya Tourism kusema rediscover the magic.
Hoteli mbalimbali zimewekwa mikakati ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona, vikaratasi vya maandishi ya kudhibiti korona vikibandikwa katika viti vya wageni, huku mifereji ya maji ya kunawa mikono ikiwekwa kila mahali.
Lots of people from Nairobi started arriving here for the first time ever, and they realized that we have such beautiful properties here. We have been able to bring life back.
Idadi ya wageni wanaozuru Lamu kupitia uwanja wa ndege wa Manda kwa siku ni watu 150, ndege nne zikifanya safari hizo, hali ambayo imesababisha ajira kwa vijana kuongezeka.
Tunapata watalii wengi wa kutoka hapa hapa tu mchini, tuseme kama watu kutoka Nanyuki, Nakuru, Nairobi, ndio watalii wetu kwa sasa, ndio wanatutembelea.
Kwa sasa Wakenya wamehimizwa kuendelea kuzuru vivutio vinavyopatikana katika taifa hili ili kuendelea kuboresha uchumi wa utalii. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Shela, Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.